Israel imeendelea kushambulia majengo marefu katika ukanda wa Gaza katika siku za hivi karibuni, huku raia wengi wakihama kwa hofu ya maisha yao. Mashambulizi haya yameongeza hofu kubwa miongoni mwa wakazi, huku jamii ya kimataifa ikitoa wito wa tahadhari na kulinda raia wasio na hatia. Tarehe 5 Septemba mwaka 2025, Mushtaha Tower, jengo lenye ghorofa nyingi lililoko magharibi mwa Gaza, lilishambuliwa kwa bomu. Jeshi la Israel liliarifu raia kuhama mapema, likidai kuwa jengo hilo lilitumika na Hamas kwa shughuli za kijeshi. Mamia ya raia walihama, lakini taarifa zinasema baadhi ya familia bado zinapoteza mali zao kutokana na uharibifu mkubwa wa jengo hilo. Watazamaji waliopo karibu waliripoti milipuko mikubwa na moshi mzito ukipaa hewani, hali iliyosababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Siku iliyofuata, tarehe 6 Septemba mwaka 2025, Sus Tower, jengo lenye ghorofa 15, lilipigwa. Israel ilisisitiza kuwa jengo hilo lilihifadhi miundombinu ya kijeshi ya Hamas, huku Wapalestina wakisisitiza kuwa majengo hayo yalihifadhi raia tu. Kabla ya mashambulizi, raia walipatiwa amri ya kuhama, lakini hali ya kukimbia mapema ilikwamishwa na uhaba wa njia za usalama. Mashambulizi haya yaliongeza hofu miongoni mwa wakazi, huku idadi ya watu waliokosa makazi ikiongezeka. Tarehe 7 Septemba mwaka 2025, mashambulizi yamefikia Aiyoa Tower, jengo lingine lenye ghorofa nyingi, huku raia wakilazimika kuhama maeneo salama. Jeshi la Israel limesema operesheni hizo ni sehemu ya kampeni yake ya kulinda usalama wa taifa, huku jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa kupunguza mashambulizi na kuzingatia usalama wa raia wasio na hatia. Maelfu ya raia wamehamishwa kutoka majengo na maeneo yaliyo karibu, huku Umoja wa Mataifa ukitoa onyo kali kuhusu hatari ya njaa na hali mbaya ya kibinadamu. Idadi ya waliopoteza maisha na kujeruhiwa inaendelea kuongezeka na mashirika ya kibinadamu yanakabiliana na changamoto kubwa ya kutoa msaada wa haraka. Vyanzo vya habari vya kimataifa vimeripoti kuwa mashambulizi haya yametokea katika mfululizo wa siku 3, yakiwemo majengo yote yaliyoarifiwa kuhamishwa awali. Wataalamu wa masuala ya kijeshi wanasema kwamba Israel inatumia mbinu ya double tap strike, ambapo eneo linaloshambuliwa mara ya kwanza kisha tena mara baada ya raia kuanza kukimbia, jambo linaloongeza hatari kwa wakimbizi. Jumuiya ya kimataifa imeendelea kutoa wito wa tahadhari na kupunguza mashambulizi, huku mataifa kadhaa yakiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa ya Kiarabu yakihimiza Israel na Hamas kufikia suluhisho la kisiasa. Umoja wa Mataifa umesisitiza kuwa kuna dirisha dogo la kuzuia njaa kuenea, hasa katika maeneo kama Deir al-Balah na Khan Yunus ambapo mamia ya familia bado haijapata mahali pa usalama.